Kuna pressure.
Ndio.
Kuna pressure ya kupanda na pressure ya kushuka.
Ya kushuka.
Ikishuka hatuwezi tukazungumzia sana kwa sababu si watu wengi hamna mtu ambaye anaumwa pressure ya kushuka, ni wachache sana anakwambia pressure yangu inashuka.
Mm.
Lakini wengi wanaumwa pressure ya kupanda. Sasa pressure ya kupanda huwa ina madhara mengi sana jamani.
Mm.
Ina madhara kwa sababu pressure ni silent killer.
Mm. Ehe.
Silent killer. Yaani mtu unaweza kufa muda wowote ule.
Ndio.
Tunaona watu wengi wanakufa.
Mm.
Mm.
Mtu tu ametoka hapa, ametoka nje,
Pata pressure tayari ametoa mtu kununua mtu wake.
ameanguka. Kwa nini? Amepata mshtuko wa ghafla
Mhm.
tayari. Kwa hiyo pressure inaweza kusababisha mtu akawa na changamoto ya stroke.
Ndio.
Sawa, stroke.
Mm.
Kwa sababu anaweza kapata mshtuko wa ghafla, ile damu ikashindwa kuflow vizuri katika ile mishipa, kwenye ile damu ikashindwa kuflow vizuri katika ile mishipa ya damu ile.
Mm.
Kwa hiyo utakuta mtu kama huyu akapata ile changamoto ya stroke. Lakini kuna watu ambao wanapata kama vichomi, utakuta kinaanzia kwenye mkono labda kinakuja mpaka kwenye moyo au kwenye mbavu kinapanda. Watu wengi wanaonaga ni hali ya kawaida, lakini oxygen inakuwa haipiti.
Eh, maana unakuta unachomwa alafu mwisho wa siku inaachia.
Inaachia.
Mhm.
Ina maana pale oxygen inakuwa haipiti katika ile mishipa ya damu.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo hii ni changamoto. Ukishaona tu dalili kama hizi, yaani unaona dalili kama hizo, anza tiba mapema au chunguza afya yako.
Mm. Mm. Tiba inaweza ikawaje kupitia tiba lishe sasa kwenye Mhm.
Kupitia tiba lishe mtu kama huyu, kwanza tunaangalia umri wake. Kama ana umri zaidi ya miaka 45, tunajua kwanza hiyo kinga zake ziko chini. Lazima tumpe dozi ambazo zitaenda kuboost CD4, lakini tunaenda kudeal na blood circulation, mfumo wa damu.
Mhm. Mm.
Lakini pia tuna chai ambayo inaitwa Lelvin Tea ambayo kazi yake ni kwenda kubalance hiyo pressure irudi katika hali yake ya kawaida.
Ndio.
Lakini kama ana uzito mkubwa, inabidi tumshauri kufanya mazoezi, tutamshauri mlo kamili ambao unahitajika huyo mtu ili kupunguza uzito pia.
Mm. Ndio.
Yeah.
Sawa, lakini pia umetuambia kwamba kuna katika